Wapendwa, habarini za wakati huu? Natumaini wote tuko sawa sawa kabisa tayari kwa ajili ya kusikiliza kipindi cha leo. Mtakubaliana nami kwamba kila mtu hapa duniani anayo ndoto yake. Anayo ndoto yake ambayo anatamani kuitengeneza, kuishusha na kuifanya ukweli. Hilo ni kila mmoja wetu. Lakini mtakubaliana nami kwamba si wote ndoto zote zinaweza kutengenezwa kuwa ukweli. Kwamba sio wote tunafikia mafanikio ya yale ambayo tunayaota, yale ambayo tunayatamani. Sasa nini kinatufanya tofauti hiyo basi? Ni vipi inatokea mimi naweza kufanikiwa afu wewe huwezi kufanikiwa? Ni kwa sababu gani? Tofauti zetu ni zipi? Au tabia zetu ni tofauti? Au mbinu tunazotumia ni tofauti? Mimi na wewe pengine tulikuwa hatujui. Basi leo hii nataka nikushirikishe mbinu bora za kufikia malengo yako, lakini na tabia za wale watu waliofanikiwa, ili na wewe uweze kuona kama unazitumia tabia hizo ama huzitumii. Ikiwa unataka kuona mabadiliko katika mwaka huu, basi video hii ni ya kwako. Karibu sana. Tuanze na tabia. Nitakupa tabia mbili tu za watu waliofanikiwa. Tabia ya kwanza ya watu waliofanikiwa ni kuwa na maono ya kina. Sio tu kuwa na maono, maono ya kina. Unakuwa na ndoto ambayo umezama nayo kabisa, unaitamani asubuhi, mchana, jioni, ile ndoto iweze kutengenezwa kuwa uhalisia, kuwa ukweli. Watu wanaofanikiwa hawategemei tu bahati. Kama ni bahati yake tu, ni bahati. Wao kwenye kabila lao wote wako, yaani familia yao wamefanikiwa wote. Hapana. Lazima uwe na maono yako binafsi, tena maono ya kina. Wanajua kabisa kinachowaleta kwenye mafanikio ni maono ambayo unatamani kuyafikia, na wanajua wapi wanataka kufika, na wanapanga njia sasa za kufikia huko ambako wanataka kufika. Lakini tukitaka hivi vitu vitokee wenyewe kwa bahati, havitakaa vitokee. Tutaendelea kusikia tu kwenye redio, tutaendelea kusikia tu kwa watu kwamba kuna kufanikiwa duniani. Kwa mfano, kuna mtu huyu anaitwa Elon Musk, sijui kama ulishawahi kumsikia. Elon Musk yeye alikuwa na maono ya kupeleka binadamu Mars huko mwezini, na pia ya kutengeneza magari yasiyotumia mafuta. Na maono haya alikuwa nayo ya ndani ya kina kabisa, lakini akawa anawaza kila wakati nafanyaje. Kwa hiyo yeye akaona kwamba aanzishe makampuni mawili. Kaanzisha kampuni moja ambayo linashughulikia kutengeneza hayo magari, kujaribu jaribu mpaka kutengeneza magari ambayo hayatatumia mafuta kwa ajili ya kulinda mazingira na vitu vya namna hiyo. Lakini kampuni ya pili ile ambayo inatengeneza maroketi manini kwa ajili ya kupeleka watu huko mwezini. Hakusema tunataka alafu kanyamaza, akaanzisha hayo makampuni kwa ajili ya nia hiyo. Kampuni ya kwanza ilikuwa inaitwa Tesla. Hiyo Tesla kazi yake ilikuwa ni kuhakikisha kwamba inatengeneza magari yanayotumia labda umeme, magari ambayo hayana dereva, yanaenda yenyewe. Kwa hiyo anasave mafuta, lakini anasave pia kuweka wanadamu ambao watalipwa mishahara. Kampuni hiyo iliitwa Tesla. Lakini kampuni ya pili iliitwa SpaceX. SpaceX and Space ile SpaceX kwa ajili ya kuhakikisha kwamba roketi zinatengenezwa na vifaa vyote vile vya kufanya mwanadamu aweze kusafiri kwenda mwezini. Kweli aliendelea na kazi hizo kwenye kampuni hizo mpaka akafikia lile lengo ambalo alikuwa akilitamani. Kwa ufupi, Tesla ile ambayo kwa ajili ya kutengeneza magari ya kutumia umeme ilileta mapinduzi makubwa kabisa kwenye sekta ya magari na nishati. Na SpaceX na yenyewe imeleta mapinduzi makubwa kwenye safari za anga. Anga ya juu, tena sio anga ya kawaida, anga ya juu, kwenye safari za anga ya juu. Kwa hiyo ukiwa na maono na ukaamua kweli kuyafanyia kazi, lazima utafika safari yako. Sasa wewe mwenzangu, jitahidi kuwa na maono ya wazi, maono ya kina ya kile unachotaka kukifanikisha. Na uhakikishe kwamba maono hayo unayaandika vizuri kabisa na uwe unafuatilia hatua kwa hatua kuhakikisha kwamba yanafikia pale unapopatamani. Hiyo ni tabia ya kwanza. Tabia ya pili ya watu waliofanikiwa ni kuwa na nidhamu ya kijana wa kujiamini. Sijui umenipata hapo? Nafikiri hujanielewa. Kuwa na nidhamu ya kijana wa kujiamini. Sio tu nidhamu, inaweza ikawa nidhamu ya kizee, samahani wazee wenzangu. Lakini nidhamu ya kijana wa kujiamini, kwa sababu kijana wa kujiamini ni kijana ambaye ana nguvu, ni kijana ambaye ana uwezo wa kwenda hatua tena kwa haraka. Kwa hiyo kama wewe unataka kufanikiwa, tabia yako ya kwanza lazima uwe na nidhamu ya kijana anayejiamini. Sio kijana legelege, sio kijana ili mradi. Mfano mzuri, tuna mtu anaitwa Michael Jordan. Sijui kama ushawahi kumsikia na yeye. Michael Jordan yeye alikataliwa kwenye timu ya mpira. Nishamtumia huyu kwenye mfano mwingine kwa sababu anaiona kabisa kwenye maisha ya kawaida.
Alikataliwa kwenye timu za mpira shuleni kule kila wakati, huyu bwana hamna kitu, basketball. Huyu hamna kitu, huyu hawezi kitu, huyu. Ilimkasirisha sana jambo hilo. Kwa hiyo yeye alichokifanya ni kujifunza kila wakati kwa nguvu zote. Akaweka utaratibu wa kuhakikisha anajifunza kila wakati. Hakukata tamaa. Aliamua kufanya mazoezi siku hadi siku na mpaka huyu akawa mchezaji bora duniani. Umeona? Kwa hiyo hakuna linaloshindikana. Uwe na nidhamu ya kijana anayejiamini. Ukishasema wamenisema alafu katulia, watanicheka alafu katulia, huwezi kufanikiwa. Mafanikio utasikia tu kwenye redio. Tengeneza tabia ya kufanya kile unachokusudia kila siku, kila siku. Wanasema practice makes perfect. Kila unavyozidi kufanya ndio unavyozoea zaidi, ndio unavyokuwa mzuri zaidi kwenye jambo hilo. Tengeneza rutini yako ya kufanya, uhakikishe kile unachotamani ukitekeleza, basi unakitekeleza vile ambavyo inapaswa. Hiyo ilikuwa sehemu ya kwanza inaongea tabia mbili za watu waliofanikiwa. Sasa tumeona tabia, sio tu tabia peke yake, kuna mbinu ambazo wanazitumia. Kuna mbinu wanazozitumia ili waweze kufanikiwa. Na mbinu ya kwanza ni ile ya kuweka malengo ya kipekee na yanayoweza kupimika. Sio uweke tu malengo, uweke malengo ambayo ni ya kipekee kwanza, ya maana ni ya kwako wewe, lakini yanaweza kupimika. Ukiweka malengo afu unataka mpaka utakapofika mwisho kabisa ndio uende kupima, maanake utakwama, yani hata kukwama katikati hapa hutajua. Lakini weka malengo ya muda mfupi, muda wa kati, muda wa mrefu, ili kila hatua unayopiga uweze kupima kwamba hapa nimefikia wapi, kuna jambo la kurekebisha labda, hapa nimefikia, mbona kama nimekwama, nimekosea wapi, urudi kwenye reli. Weka malengo yanayopimika na utengeneze hatua au strategy za kupima hayo malengo kwenye kila hatua ambayo unaipiga. Mfano mzuri ni Oprah Winfrey. Oprah Winfrey, mwanamama huyu alikuwa na ndoto ya kuwa mtangazaji mmoja mashuhuri ulimwenguni, mtangazaji mkubwa ulimwenguni. Sasa kutamka tu nataka kuwa mtangazaji mkubwa ulimwenguni, hiyo haitoshi. Haikwambii ndio utakuwa mtangazaji mkubwa ulimwenguni. Yeye hakuishia kusema kwamba anataka kuwa mtangazaji. Aliweka malengo ya hatua kwa hatua. Na hatua ya kwanza alisema lazima nipate kazi mimi kwenye chombo cha kwenye redio ili nikaanze kutangaza. Na kweli alipata kazi kwenye redio, akaanza vipindi vyake vya redio, vipindi vya television, hatimaye akawa mwanamama mtangazaji mashuhuri sana na kuishia hapo, mwanamama tajiri duniani. Lakini alipoanza alisema tu mimi nataka kuwa mtangazaji mashuhuri. Ile ndoto yake ambayo ilikuwa ndoto ya ndani, ndoto ya wazi, akaiwekea mikakati, akaweza kusonga mbele. Kwa hiyo na wewe andika malengo yako. Andika malengo yako, weka mpango wako uwe wazi kabisa na uweke mkakati wa kutathmini ule mpango ambao unataka kutekeleza. Kwa mfano labda alivyoanza Oprah, alivyoanza kusema nianza kwanza nipate kazi kwenye redio au sijui nitoka redio nipate kazi kwenye television, na akawa anavipima kwamba hatua hii ya kwenye redio nimepita, sasa kwenye television nimepita, mpaka hatua mpaka alipofikia huo utajiri ambao ameufikia na wote tunausikia. Hiyo ni mbinu ya kwanza. Hiyo ni mbinu ya kwanza kabisa, kuweka malengo ya kipekee na yanaweza kupimika. Kama huwezi kupima, hutajua umefika ama hujafika safari yako. Hutaweza kujua umefika lengo lako ama hujalifikia lengo lako. Weka mpango unaweza kupimika. Lakini mbinu ya pili ni kuanza kidogo kidogo kisha unapandisha kasi. Watu wengi hasa vijana tunakwama. Vijana wangu mnakwama kwa kusema kwamba unataka kitu kikubwa, anze kitu kikubwa sana. Yaani kitu utakipata wapi? Hata mbuyu wamesema umeanza kama nini? Kama mchicha eh? Hey, mbuyu wenyewe umeanza kama mchicha. Kwa sababu kwa nini unataka uanze mbuyu? Lazima uanze mchicha ili ukue uende kwa mbuyu. Na hiyo itakutengenezea historia yako nzuri ya mafanikio. Baadaye unaweza kuhadithia, nilianza kama mchicha mpaka baadaye nikawa mbuyu hivi unavyoniona sasa. Au kikuna mtu anahangaika kwambia, sio hivyo. Ukienda hivyo utakwama. Lazima uende mdogo mdogo kisha uongeze kasi. Na hii ninapenda pia kumtumia mfano mtu anaitwa Jeff Bezos. Jeff Bezos yeye huyu mmiliki wa Amazon eh? Amazon tunamfahamu walio wengi. Ni duka kubwa la vitabu mtandaoni na vitu vingine mtandaoni. Na yeye hakuanza tu kwamba tayari duka kubwa. Alianza mdogo mdogo, aliuza mara leo kitabu kimoja, mara vitabu hivi, baadaye akaongeza na vifaa vingine ambavyo vinauzwa mtandaoni. Sasa hivi yeye ni mtu maarufu wa uuzaji wa vifaa mtandaoni. Alianza mdogo mdogo. Kwa hiyo usifikiri kwamba unaona ni matajiri sasa eti walianza wakiwa wamefumuka tu ni matajiri. Hapana. Kwa sisi Tanzania, mzee wetu Bakhresa alianza tu na kupiga dawa viatu, si kushona viatu, si kufanya nini, mpaka akawa hivi alivyo sasa hivi. Kwa hiyo tusiwafikirie tukawaona matajiri, tukaona waliofanikiwa tukafikiri wameanza hivyo. La hasha. La hasha. Vijana wangu, ndugu zangu, Tuanze mdogo mdogo, hatua kwa hatua, tutafika ile ndoto tunayotaka kuifikia. Lakini mbinu ya tatu ambayo wanaitumia ni kujifunza kutokana na makosa. Hapa kwenye makosa ndio changamoto. Watu wengi akikosea kidogo, tayari nilijua tu mimi nilijua sitapiga hatua hapa. Kwanza yule mwingine alishanikatalia, yule alishaniambia hivi. Hakuna mwanangu, hakuna baba yangu aliyekuambia hivi. Hakuna. Ni kukosea ni kawaida. Watu wote waliofanikiwa wamekosea mara kadhaa, wamerudia rudia mara kadhaa. Kwanza wanapokosa wamerudia, ndio unajifunza zaidi, ndio unatengeneza kitu kizuri zaidi. Kwa hiyo na wewe ukikosea usiogope, unajifunza kutokana na yale makosa. Nilikosea wapi hapa, kimetokea ni mpaka ikawa hivi. Unajifunza, unajikuta unatengeneza marekebisho zaidi na unakwenda safari yako vizuri zaidi. Na kwenye hili napenda sana kumtumia huyu Thomas Edison. Thomas Edison yule ambaye ni mvumbuzi wa taa za umeme. Naye pia nishawahi kutumia mfano wake kwenye moja ya video zangu. Huyu mvumbuzi wa taa za umeme, huyu alisema alishindwa mara 10,000. Unaelewa 10,000? Sio mara 10, mara 10,000 kabla ya kupata njia sahihi ya kutengeneza kuwasha taa ile ya umeme. Lakini hakukata tamaa, na watu walimuona mjinga. Hakukata tamaa. Yeye kila kosa alifanya kama fursa ya kujifunza upya. Kila anapofanya kosa alifanya ni fursa ya kujifunza upya. Na matokeo yake wote tunajua kwamba yeye ndio mvumbuzi wa taa ya umeme. Kwa hiyo suluhisho ni nini kwako wewe au kwangu mimi? Badala ya kuwa na hofu ya kushindwa, itambue yeye kama ni fursa ya kujifunza. Jaribu vitu vipya kisha rekebisha mbinu yako ili kufikia matokeo bora zaidi. Hiyo ni kujifunza kutokana na makosa. Na mbinu ya nne ambayo wanaitumia watu waliofanikiwa ni kuwa na uvumilivu na subira. Uvumilivu na subira. Hapo ndo changamoto. Hapo changamoto kwenye uvumilivu na subira. Watu wanataka kianza leo kesho anavuna. Wapi uliona unapanda leo kesho unavuna? Wapi? Wapi? Hata na mikakati yote na uvumbuzi wote, wapi umepanda leo kesho unavuna? Ukipanda lazima kesho upalilie. Kesho kutwa upalilie mara pili, uweke mbolea. Una mbolea ya kupandia, mbolea sija kuzalishia mbolea. Hivyo huwezi kupanda leo na kuvuna leo. Kwa hiyo lazima tuwe na subira ndugu zangu. Unapoweka mpango wako, utengenezee na wakati wa kusubiri. Utengenezee na wakati wa kukubali kwamba kuna changamoto zinaweza zikatokea. Bila kufanya hivyo, utaendelea kila siku kusema mimi nimerogwa, ngoja niende kwa Kalumanzira mwingine, ngoja nifanye hivi. Kumbe maskini ni jambo dogo sana ambalo wewe mwenyewe ungefanya uvumilivu, ungefikia hatua unayotaka kufika. Kuna mfano wa huyu mtu anaitwa J.K. Rowling. Yeye ni mwandishi wa Harry Potter. Kama umesha kumsikia. Yeye alipofanya uandishi wake wa mwanzo alikataliwa na wachapishaji 12, printers hawa. 12 wasema, bwana kitabu gani hiki? Bwana story gani hii? Haitanunuliwa, haitauzika. Unaona? Na yeye kila anaenda anabadilisha tena. Anaenda wala hakati tamaa, anaenda anabadilisha tena. Mpaka akafika mahali anakubalia kitabu chake printer wa 13. Ndio kakubali kuprint kitabu chake. Na sasa hivi ni mtu mwenye mafanikio, mwandishi mwenye mafanikio makubwa sana ulimwenguni. Wewe je? Hiyo ndoto yako usiizike. Hiyo ndoto yako itengenezee utaratibu, tengenezee subira, kubali changamoto, fanya uvumilivu, kuwa na confidence ya kutekeleza. Mwisho wa siku ndoto yako itafanikiwa na wewe utakuwa yule ambaye ndiyo kusudio lako. Ndiyo kusudio lako. Basi nimekuletea leo hizi mbinu nne ambazo watu waliofanikiwa wanazitumia, lakini na tabia mbili ambayo watu waliofanikiwa wanazo, ili na wewe ujipime uone unao tabia ipi labda katika hizo mbinu ipi ambayo labda umeshaanza kuitumia, na kama hujawahi kuitumia, je, inawezekana kwenye ile ndoto yako unayoifikiria? Basi nikuulize sasa, ni tabia gani mojawapo ambayo wewe unafikiri uko tayari kuitekeleza, lakini labda una wasiwasi mahali fulani? Tuandikie kwenye comments hapo chini. Weka kwenye comment yako, sema natamani mbinu hii, afu tuone tuijadili pamoja. Au mimi natumia hili lakini labda limekwama mahali, tulijadili pamoja ili na watu wengine waweze kuona, waweze kuwa sehemu ya kufanya dunia hii kuwa mahali pazuri zaidi pa kuishi. Mbinu gani unaitumia na yenyewe pia basi tushirikishe ili wote tusaidie kufanya watu wengi zaidi waweze kuwa watu wa mafanikio. Nikuombe basi usisahau kulike video hii, usisahau pia kusubscribe kwa ajili ya kupata video zingine zenye mafanikio zaidi na zenye maudhui mengine. Bonyeza hapo subscribe, washa kengele hiyo hapo ili uhakikishe kwamba na unakuwa wa kwanza kupata hizo video zingine. Nikushukuru sana kwa kuangalia video hii na nikukaribishe kwenye video zingine tena, and bye for now.